Kufanya biashara ama kutumia madawa ya kulevya wakati wowote katika maisha yangu. Mimi ni mtu mzima, ni kiongozi wa muda mrefu, sijawahi kujihusisha kwa njia yeyote ama kwa associate na yeyote anayefanya biashara hiyo ya haramu ya madawa ya kulevya. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, sisi kama chama kikuu cha upinzani na chama makini cha upinzani sambamba na viongozi wengine wa vyama vingine vya upinzani, tunakubaliana kabisa kwamba madawa ya kulevya ni hatari kwa taifa letu na kwamba biashara hii imeachiwa kushamiri kwa miaka mingi kwa sababu wahusika wakubwa ni washirika ama ni wenza wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo vita ya kupiga kelele dhidi ya biashara ya madawa ya kulevya kwa wafanyabiashara hiyo na watumiaji imechelewa sana, imechelewa kwa muda mrefu na ilistahili kuwa imefanyika miaka mingi iliyopita, lakini kwa sababu Chama cha Mapinduzi na washirika wake wamekuwa ni wadau wakubwa, hali kadhalika basi, kwa maana hiyo wamehusika vile vile katika kuangamiza vijana wengi wa taifa letu kwa kuwaachia wapate fursa ya kushiriki biashara ya madawa ya kulevya. Tunatambua kuna Watanzania wako China, wako India, wamefungwa mataifa mbalimbali duniani, lakini serikali yetu imekuwa ni nzito sana kutoa taarifa rasmi za wauza madawa ya kulevya na vijana wa Kitanzania walio wengi tu ambao wamefungwa katika magereza mbalimbali duniani. Kwa hiyo hatukatai vita dhidi ya madawa ya kulevya, tunaiunga mkono, lakini hatuiungi mkono pale vita hiyo inavyopiganwa kwa hila na kinyume cha sheria. Ni vyema waandishi wa habari mkatambua kwamba nchi yetu inaongozwa na katiba, sheria na kanuni mbalimbali, na hata katika kutekeleza jambo lolote, wedha ni jema sana, lina taratibu za kisheria za kufuata. Tutakaporuhusu kila anayejiona ana mamlaka akafikiri kwa sababu anafanya jambo linaloonekana ni jema kwenye jamii,